Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shekhe, wanawake wanatuuliza maswali, itabidi tuwaulizie kwamba wanauliza, mimi nimeingia hedhi, nimeingia ada zangu, wenyewe wanasema ada zangu, hedhi kwa ujumla. Sasa siku zimemalizika, damu imekatika, nataka kujitwahirisha. Kitu cha kwanza cha kufanya ni kipi? Ni kuosha nywele kwanza au nioge alafu ndipo nikimaliza kuoga ndipo niseme kwamba kesho naosha nywele au leo saa 10 nitaosha nywele baada ya kuoga? Kwa hivyo kipi kinatangulia? Wanawake wanataka ufafanuzi kidogo, kwa hivyo tuambie ili wasikie. Mwanamke anapomaliza ada zake, tukisema ada zake tunakusudia hedhi, ni siku 5, ni siku 3, ni siku 7. Basi anapomaliza ni kujisafisha kwa ujumla, na kujisafisha ni mwili wake mzima. Hatuna desturi hapa katika sheria ya kwamba leo eti mwanamke aoshe kiwiliwili chake alafu kesho kutwa aoshe nywele zake. Haya ni mambo tu mama zetu wameyapanga wenyewe, na hatuwezi kusema ni mambo mabaya, lakini sheria siku hiyo ya kwamba wewe umemaliza hedhi yako, basi ukioga ndio usafi kabisa huu. Nywele zako zisafishe ili uruhusiwe kufanya kile ambacho kwamba ilikuwa hukuruhusiwa, swala, basi unajitwahirisha. Kwa hivyo unajitwahirisha pamoja na nywele, kila kitu, kama ni mashampo, kila kitu utie, ili ukitoka hapo wewe ni mtu unatakana ukaswali, kama ni kufunga ukafunge. Kwa hivyo ni hayo yote yafanywe pamoja. Asalamu alaykum.